Wapendwa, shalom. Ninayo furaha mara tena ya kuendelea kuchangia pamoja nanyi neno la Mungu kwa njia ya mafundisho, mashauri na mahubiri kwa sheni yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Nilipenda kuwakumbusha na kukazia, ni vema, ni vizuri tuendelee kupartager maneno haya kwa wengine ili pamoja tujijenge. Pia kama una commentaire usiache kusema, ongea, itatutia moyo, itatuelekeza, itatupatia mwangaza, itatusaidia kukosoa lile na lingine. Pia unaweza kupartager kwa wengine, una commenter. Pia ningekualika ujiabone ikiwezekana kwa sheni yetu, ili utufuate kwa lile na lingine kila siku paingiapo kipya, uwe pamoja nasi. Nami nitafanya hivyo. Na kwa sasa tulipenda kuendelea sana na somo letu katika kitabu cha Zaburi. Ya hapo tunakazia sana Zaburi, tunaona ni maneno ya mwombaji, tenzi ya roho, anayeongea kwa moyo, anayeongea kwa roho, anayetoa kinachojaa moyo wake. Na nilipenda kusoma kwa Zaburi ya 125. Inasema hivi: Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion et ne chancelle point. Elle est affermie pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem, ainsi l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à jamais. Wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika, unaoimarika au unaosimama imara siku zote. Kama gisi milima inavyozunguka Yerusalemu, Bwana huwazunguka watu wake kwa kuwalinda leo na milele. Tunaona mwandishi wa Zaburi hapa anakamata picha. Anakamata picha, alikuwa anasema juu ya Israeli, alikuwa anasema juu ya Yerusalemu, mji wa amani. Ni mji ambao unazungukwa na milima, na Sayuni ni mji wa Bwana, mahali ambapo sanduku la Bwana lilikuwa linawekwa, lilipewa na Daudi baada ya kupigana vita na kutoa maadui na kutoa mataifa pale, akapaita mji wa Daudi. Mwishowe akasema hapana, sababu sanduku halijapata nafasi ya kuwekwa, inabidi sanduku litengenezewe hema hapo Sayuni, na tuite mji huyo uwe mji wa Bwana, usiwe wa Daudi tena, lakini iwe sehemu ya Bwana. Ni hapo aliita Sayuni, ni mahali ambapo sanduku la agano limewekwa. Ni heshima ya Yerusalemu, nguvu ya Yerusalemu ni Sayuni. Sababu kwenye sanduku la Bwana lilikuwa macho ya Mungu yalikuwa, ulinzi wa Mungu ulikuwa, uwepo wa Mungu ulikuwa. Yerusalemu pia mji wa Bwana ukapata amani, ukapata ulinzi. Ni kusema Mungu akawa na wivu ya Yerusalemu sababu ya Sayuni. Na hapa nasema wanaomtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Wanaomtegemea Mungu, wanaoweka matumaini, mategemeo, wanaojiacha katika Bwana, wanaomfanya Bwana awe maisha yao, awe uzima wao, awe mwanzo na mwisho wa maisha yao. Anasema kama hawa watu wako kama mlima wa Sayuni usiotikisika. Ni mlima ambao Bwana anatazamia, mlima ambao Bwana analinda, ana wivu nao, anatetea. Kama Mungu anaweka jicho, anatazamia kitu chake, hakuna wezaye kukigusa. Kwenye Mungu iko anaweka ulinzi, hakuna wezaye kupenya. Sasa anasema wanaomtegemea Bwana hawawezi kupenywa, hawawezi kuingiliwa na chochote. So, macho ya Bwana yako pale na Mungu ana wivu juu yao. Mungu anategemea kitu, anaona kitu ndani yao. Kuna uzima, kuna uhai, kuna utajiri, kuna kenye Bwana anatazamia ndani yao. Sasa lazima walinde cha kutosha. Mpendo, mtegemee Bwana.
Na chini anasema hivi, na mlima huyu unasimama imara siku zote, hautikisiki, na unasimama imara siku zote. Wanaomtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni usiotikisika, na unasimama imara miaka yote. Na mstari wake wa pili unasema hivi, kama gisi milima inavyozunguka Yerusalemu, vivyo hivyo Bwana huzunguka taifa lake leo na hata milele. Hii ni picha ya Yerusalemu. Ni mji ulikuwa uko kama katika bonde kidogo hivi na milima inaizunguka. Sasa anasema, anatoa picha ya kutazama kwa macho, milima inazunguka mji, ni vile Bwana anazunguka watu wake. Ni kusema Bwana hawaachii adui njia. Bwana haachi adui wawaone watu wake. Bwana haachi adui wajipenyeze kwa watu wake. Sababu wanazungukwa, wanalinda. Hao wanamtegemea Bwana wanazungukwa pande zote, na Mungu haruhusu waingiliwe, haruhusu waguswe, haruhusu wakamatwe mateka, sababu wanazungukwa. Amen. Na anasema hivi kwa mstari wa pale pale ni hivyo Bwana huzunguka watu wake leo na hata milele. Ni hivyo Bwana wazunguka, walinda, waficha watu wake leo na hata milele. Ndio maana watu leo wanaweza kuwa wamemwamini Mungu, wamemwamini Kristo Yesu na wana imani kwa Mungu, na wengine pia wanajua kama Mungu ni mkuu, lakini hawamtegemei, hawajiachi kwake. Wengi wanaweza kutegemea vingine vitu, wanategemea pesa, wanategemea walinzi, wanategemea nguvu zao, wanategemea akili yao, wanategemea kile na kingine, lakini ni kama hawajali kumtegemea Mungu. Kwa leo ningekualika mpendwa, ujue kila kitu chote kilichopo kina upungufu wake na hakina nguvu, lakini asiye na upungufu ni mwanzilishi wa kila kitu, aliye kuwepo kabla vitu vyote kuwepo, na ni yeye ameamuru vyote viwepo baada ya yeye kuwepo. Ni yeye alipanga kuweka kila kitu pa nafasi yake, na mwishowe akatutuma hata sisi tuliokuwa katika yeye tuje tukae katika huyu ulimwengu aliyoutengeneza kwa hali ya vitu vinavyohusika. Akatutuma tuje, akatuvika mwili huyu sisi watu wa kiroho ili tuje. Sasa huku kama tukishambuliwa na huku tuko kwa mpango wa Mungu, na Mungu tutegemea kitu, lazima atulinde. Lazima atulinde. Kama gisi Yerusalemu inavyozungukwa na milima, vivyo hivyo Bwana atatuzunguka. Amen. Kuna Zaburi ya 127 inaleta mwangaza juu ya hiyo. Inasema kama Bwana hakujenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi bure. Na kama Bwana hakulinda mji, wanaokesha wanakeshea bure. Kama Bwana hakujenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Na kama Bwana halindi mji, wanaokesha kwa kulinda wanachokea bure. Mpendo unayenifuata, hakuna mtu mwingine, hakuna jina nyingine, hakuna maisha mengine, hakuna ulinzi mwingine. Wenye nguvu wengi tunawasikia wako wanaondoka, wanatoweka. Wenye mapesa wengi wanatoweka, wanakwenda. Walio na ulinzi mkuu wanatoweka, wanakwenda. Waliojificha katika nguvu, ndani ya utajiri, ndani ya umaarufu, wanatoweka, wanakwenda. Wengine wanaangamia kwa lile, wengine wanaangamia kwa kingine, wengine pia wanaangamia kwa miaka na nyakati, wanatoweka. Lakini tuna mmoja tu, ni Mungu. Huyu mtegemee, huyu mtazamie, huyu jiweke kwake, hautavunjika moyo. Ninakuita kwa sasa na kwa zamu hii ya magharibi, acha kuzubalia dunia na vyote vilivyomo. Kama ungejitegemeza kwa Mungu na uendelee kuishi maisha yako, Ukitimiza kile chote ambacho Bwana atakuruhusu kukitimiza katika ulimwengu huyu, utakuwa salama na utakuwa mshindi. Ninakutakia ushinde na utoke katika uzubazi. Usizubalie chochote kile, yote ni ya kupita, yote ni dhaifu, hayana nguvu. Lakini mmoja tu aliye na nguvu na atakayefanya utimize mpango wako wote ni Mungu aliye mkuu na aliye mwanzilishi wa yote. Hata ukikeshewa, hata ukijenga, vyote ni bure, ni dhaifu. Lakini jenga pamoja na Bwana na ukeshe pamoja na Bwana, utalindwa na utashinda. Mungu akubariki. Asante.